Inaongoza hapa, JPM awashukia polisi, mawakili, asema mawakili wakiona fedha wanashirikiana na wahalifu, aonya polisi kwa kuingia mikataba yenye mashaka na wawekezaji. Habari hii inaendelea kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Vile vile kuna habari semayo walioficha sukari waanza kukamatwa. Kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwa baadhi ya wafanyabiashara wameficha sukari ili kutengeneza uhaba sokoni utakaopandisha bei ya bidhaa hiyo imedhihirika baada ya baadhi ya wafanyabiashara hao kuanza kukamatwa wakiwa na vidhibiti. Lakini gazeti Habari Leo katika ukurasa wake huu wa mbele tena kuna habari inayosema chanjo ya ukimwi yatoa matumaini, inapatikana katika ukurasa wa tatu kwa undani zaidi. Gazeti la Raia Tanzania kama unavyoliona hapo, ukurasa wake wa mbele linachomoza na habari isemayo Lugumi amchefua Rais Dr. Magufuli, Juliet Kairuki awa gumzo TIC, waeleza taarifa za kupendelewa na Kikwete. Vile vile kuna habari isemayo sakata la UDA, serikali ya kata mzizi wa fitna, ndivyo linavyoandika gazeti la Raia Tanzania ukurasa wake wa mbele. Gazeti Mtanzania kama unavyolitazama hapo, wakurugenzi watatu mikononi mwa JPM, 105 wengine wasubiri huruma yake. Wakurugenzi zaidi ya 108 wa halmashauri mbalimbali nchini wanaweza kufikishwa na uamuzi wowote mbaya dhidi yao endapo Rais Dr. John Magufuli ataamua kufanya kazi kwa vitendo ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ya mwaka 2014 2015. Mtanzania ukurasa wake wa mbele linaandika UDA sasa sarakasi, lakini habari picha hapo unamuona mwanadada huyo Zaina Mohamed akiweka godoro lake vyema kando kando mwa barabara ya Kunduchi Mtongani eneo la Mbuyuni, na kwa miezi miwili sasa amekuwa akilala hapo na familia yake baada ya nyumba yake kuvunjwa na mabaunsa na askari polisi wa kituo cha Wazo Hill. Hiyo ndio habari picha hapa. Majira lenyewe linaandika mauaji ya wafanyabiashara, DPP amng'ang'ania Zombe na wenzake, Bageni Makele Bakari asema ana ushahidi wa kuwatia hatiani, auanika amua kuachana na wengine watano, majaji wawaachia. Linaandika Majira ukurasa wake wa mbele. Habari nyingine pia, Sumaye aonywa kuhusu Magufuli. Uhuru linaandika Magufuli alipiga mkwara mzito jeshi la polisi, lakini vile vile kuna habari isemayo rufani ya kina Zombe, DPP awang'ang'ania Zombe, Bageni Makele na Rajabu. Gazeti Jambo Leo linaandika ripoti CAG ya nusa ufisadi katiba mpya. Gazeti la Kiingereza la Daily News linaandika Rais Dr. John Magufuli awaonya wasimamizi wa sheria. Nikiangalia katika habari za michezo na burudani katika magazeti haya, Bingwa lenyewe linaandika siri nzito ya fichuka Yanga, ligi kuu England. Lakini kuna ratiba hapo za mechi mbalimbali unaweza kujipatia ukaona. Gazeti la Champion lenyewe linaandika Loga aipa Yanga siri za Waangola. Nikiangazia magazeti mengine kurasa zake za nyuma, Jambo Leo linaandika Nkongo ajitoa Azam versus Simba, Yanga Toto Africans kazi ipo Kirumba leo. Gazeti Uhuru linaandika Yanga kuivaa Toto African leo. Majira lenyewe katika ukurasa wake wa michezo linaandika Yanga kulivaa Toto lao leo. Mtanzania linaandika vita ya vigogo uchafuzi Yanga, winga Azam waitaka timu ya beki wa Arsenal. Gazeti ya Habari Leo lenyewe nikiliangazia hapa katika ukurasa wake wa michezo linaandika Yanga kuifunga Toto, kauli kwa mtindo wa swali, wazee Yanga waziangukia BMT na TFF. Nimalizie na Raia Tanzania linaandika uchaguzi Yanga bado pasua kichwa, Tambwe ngoma wazua mtafaruku, ligi kuu bara kuendelea leo. Ndivyo ambavyo magazeti yanaandika katika kurasa zake za